Mzee wangu habari?
Habari njema.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Bwana Hali Idi Benile, mwanachama wa Valentine.
Mwanachama wa Valentine.
Valentine.
Mzee wangu wewe ni Ali
Ali Idi Benile.
Ali Idi Benile. Bwana Hali, mimi nitakuita mzee Hali kwanza kwa jina tukufu kwanza nikuheshimishe kwanza hapo.
Nashukuru.
Habari kwanza ya somo mzee wangu.
Habari ya somo njema tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hebu nipe kwanza wewe toka ulivyoanzia kushabikia Yanga Sports Club mpaka sasa hivi ulianza ukiwa na umri gani kuipenda Yanga?
Mimi nilianza kuipenda kilabu ya Africa Young Africans toka mwaka 1970 au na 80, 75.
Toka 1975 ulikuwa unaipenda Yanga.
Na tano.
Yanga hiyo kipindi hiko ni ya moto, ni ile Yanga kusema mpaka Simba wanaingia wanakimbia uwanjani, au sio? Ndo mwaka huo?
Ndio mwaka huo.
Maana sio kuna mwaka Simba walikutana na Yanga bwana, Simba kakimbia kipindi cha kwanza tu. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Simba mwaka 1970. Simba walivyoingia uwanjani walitoka mbavuni au walifungwa na Young Africans.
Walifungwa goli ngapi mpaka wakakimbia kwanza?
Nakumbuka walifungwa goli 3.
Goli 3. Wanasema kwenye historia ya Simba kumfunga Yanga au Yanga kumfunga Simba goli 6 au 5 bila haijatokea hata mwaka mmoja. Na mnapambana kutafuta historia hiyo muivunje wana Yanga. Kumfunga Yanga goli 6 kwa mfululizo hamujawahi kuifunga.
Kuifunga hiyo Simba? Wanakataa wao tu. Lakini tushawahi kuifunga 3, 2, mpaka 2-1. Sasa wao watakataaje au Simba?
Wanasema historia hiyo hamjawahi kuivunja.
Tushawahi kuivunja na kuwafunga.
Kama Tripoli imewafunga 5-1, bado hamjaivunja, hamjavunja ile historia yao.
Wao kwa sasa hivi tushafunga 5, tukafunga 5, na sasa hivi mwisho tumetoka na draw hapo Zanzibar.
Zanzibar. Tuende kwenye mchezo wa Zanzibar mzee wangu, mzee Hari.
No.
Mchezo wa Zanzibar New Amaan Complex umeishia suluhu. Kipindi hiko wana Yanga wengi mlikuwa mnatoka huku mkiwa na matumaini kusema mnaenda kule kwenye gereza la Guantanamo, kuwa kule hatoki mtu, ikiwa kama Al Ahly mlitoka naye pale 1-1, Farabati mkamfunga, Stade Malien pia mkamfunga.
Tukafunga.
Kwa matokeo yale mlijidhihirisha dhahiri kuwa akifika pale Simba Sports Club ni lazima mumfunge, lakini sivyo ndivyo ilivyotokea. Wapi unafikiri mzee wangu mzee Hali mliposhindikana nyinyi kuweza kuongeza tena ubabe wenu wa kumfunga kwa mara ya 7 Simba Sports Club?
Ndio. Hayo yalizungumzwa kwamba Antanamo Simba African Sports wanajiita wenyewe au wavaa vibwebwe.
Wavaa?
Vibwebwe.
Simba Sports Club wavaa vibwebwe.
Vibwebwe. Wakasema kwamba hawatofungika. Lakini jinsi tulivyoitarajia sisi haikuweza kupatikana hiyo. Sasa wao wakapita wakafanya kila hali iwezekanavyo. Wakasema kwamba tushukuru tutoke draw. Hapo ndo tutasema sisi ndo ushindi wetu.
Wana Simba.
Wana Simba Sports Club.
Wao walisema wanataka draw.
Draw. Hiyo draw walihitaji wameipata.
Lakini
sasa hivi wanashangilia, lakini na kusema kwamba goli letu limekataliwa na wana Yanga, sio wana Yanga. Ila pale walisimama si refari wakati na wana vibendera wawili. Watasemaje kwamba Yanga amekataa goli lao?
Lakini kwa kanuni au kwa mchezo ulivyoangalia mzee Hali, goli la Simba lililofungwa na Selemani Mwalimu ni kweli ilikuwa offside au ilikuwa goli clear kabisa ni onside? Wewe kama mzee wangu na ni shabiki mkeleketo wa Yanga na mpira unaojua toka mwaka 1975 unafuatilia mchezo wa Yanga na timu ya Yanga na mpira unaojua. Je, goli la Selemani Mwalimu dakika ya 73 alilolifunga ni kweli offside au lilikuwa ni clear goli?
Ile offside sio Ndio.
Goli lilikuwa offside. Kwa hiyo wana Simba wanalalamika.
Wanalalamika tu kusema kwamba bana mkie ukijangua dafu likipasuka tena maji yamwagika ya dafu.
Lakini kamati ya masaa 72 imemfungia yule lazimeni wa kusho wa kwa nani kibendera namba 1.
Inaonekana yeye amekosa kutafsiri sheria 17 za mchezo, ile goli la Selemani Mwalimu ni la halali.
Kama amemfungia sisi wanachama wa Young African waliofanya kamati ya masaa 72 ya kwao
Ni la kwao.
Ya kwao.
Nyinyi kwenu na tafsiri ni draw.
Sisi kwetu Na draw. Refari wakati kazungumza hivyo. Sasa wao waliyapataje kwamba lile ni goli?
Sasa ndo kamati ya masaa 72, kamati ya ligi, bodi ya ligi pia inathibitisha.
Bodi ya ligi inathibitisha, lakini sisi tunasema kwa refari wakati akupiga filimbi kasema kwamba hili ni draw sio goli.
Kwa hiyo kwako wewe mzee wangu mzee Hali unaendana na kauli ya
refari mwamuzi wa mwisho,
kuwa yeye ndo mwenye mamlaka ya kuwa yeye anatoa maamuzi kuwa hili ni goli au sio goli.
Maamuzi ya mwisho, Sio goli, eh.
Kauli iliyotoka kwa kamati ya bodi, kamati ya masaa 72 hauridhiki.
Ah, si atambui.
Tunakuja kwenye faulo ya Prince Dube. Inaonekana pia lazimeni kibendera namba 2 ametafsiri tofauti sheria 17 za mpira kuwa Prince Dube alikuwa onside sio offside. Unakiri nalo?
Prince Dube kwa tafasiri wao watasema offside, lakini hakuwepo offside, ila kibendera akaamua kwamba kuwa offside. Kwa hivyo kama amesema yeye offside kazidi, hatutaweza kumkiuka kwa ajili yeye ndo mmojawapo
mwenye hitimisho
mwenye hitimisho la mwisho.
Tunakuja kwenye adhabu zilizotolewa za waamuzi malazimeni. Huku lazimeni kibendera namba 1 kafungiwa miezi 6. Kibendera namba 2 ambao amekosa kutafsiri offside ya Prince Dube kafungiwa miezi 3. Wewe mzee wangu mzee Hali, je, unatafsiri vipi sheria hiyo? Ni haki au haikutendeka haki?
Tuko pamoja na mtangazaji kwa kusema kwamba mimi natambua kwamba watoto wawili wamefanya makosa, inabidi wape adhabu ile ile inayofanana na mtoto wa kwanza. Ilitakiwa huyu miezi 6 na huyu miezi 6. Itakuwaje kati ya watoto hao mapacha ukampa adhabu mmoja miezi 6 mwingine miezi 3? Mimi sijawahi kupata namna ya kuona.
Hujawahi kupata katika uangaliaji wako,
kuona kwenye uangaliaji wangu wote, hata ulezi wangu wa wana kama nitahesabu kwamba bakora 3 3, kama 6 6.
Ndio.
Ye, huyu baba aliamuaje mtoto mmoja amwadhibu miezi 6, mtoto mwingine amwadhibu miezi 3? Uliona wapi?
Ni jambo ambalo
Ya jambo haliwezekani. Hata kama mahakama ikiamua kwamba hawa wote watafungwa miezi 6, watafunga miezi 6.
Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya mchezo wa Yanga Sports Club, Yanga Africa dhidi ya Simba Sports Club pale New Amaan Complex uliisha au ulitamatika kwa sare sare, lakini kabla ya mchezo kuna matukio kadhaa ya kadhaa yalitokea. Yanga peke yake mmepewa faini au mmepigwa faini ya milioni 5 steward wenu kufanya fujo na steward wa Simba Sports Club. Lakini isitoshe kwa upande wa mwenzenu Simba Sports Club, jumla ya faini aliyotozwa kuhusika na ule mchezo ni zaidi ya milioni 15. Ikiwa cha kwanza aliingia mlango sio sahihi kuingilia kwenye uwanja, alipita mlango wa VVIP. Kosa la pili faini yake milioni 5 pia sababu ya kuingia chumba cha waandishi wa habari, sio chumba cha wanamichezo. Wewe mzee wangu, unajua kwa muda mwingi umeufuatilia mpira na umeuona mpira wa Yanga na Simba, waasimu wao jinsi wanavyokutana uwanjani. Hivi vitendo vinavyofanyika, pia kuna mchezaji wao mwingine anaitwa Duchu ameadhibiwa kwa kuonyesha anamwaga kimiminika kwenye uwanja wakiashiria ni zile imani za kishirikina. Mzee wangu, una imani dabi umeangalia nyingi. Je, hizi hadhi au haya matukio yanayofanyika kwenye pitch ya kufanya matukio kama haya, mzee wangu, kwa upande wako ulivyoona, je, hivi vilabu vinaendelea kufanya matukio, ni kipi sasa wanachokihitaji mpaka wakafanya haya mambo? Hawajiamini kwenye pichi mpaka wakaamua kutumia upande mwingine?
Nikoe kwanza kwa ajili maswali kidogo mazuri matamu. Kwa kusema ukweli, hawa wenzetu Au tunaita kwamba watani wetu wa jadi au ndugu zetu wa Msimbazi. Wao walikuwa hawana tegemeo la kusema kwamba watashinda au tutafungwa. Ndio maana wakafanya vitendo vyao kupitia mlango wa VIP, sio maendeleo ya nchi yetu. Wao wakataka kusema ngoja tupitie huku ili tupate kupata ushindi. Tukote. Na hapo hapo kuingia uwanjani wakasema kwamba bila kupeleka vimiminika uwanjani hatutoweza kuwafunga vijana wa Jangwani wenye kuruka na mpira kama kawaida yao. Sasa wakaona ngoja tuweke vimiminika hivi labda tutashinda. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu akasema kwamba la, unavyotaka wewe mimi Mwenyezi Mungu sipendi. Kwa hiyo unataka kuchukua riba ya watu wengine sio husika.
Ndio
Ndio maana wakafungiwa na kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hawakwenda kwenye chumba chao, wakaenda kwa waandishi wa habari, wakatoboa kuta na kupachika sijui uniform jezi zao na kuanza kutoka. Baada ya kusema refari kuingia uwanjani, wakaingia wameshavaa mavazi yao ya jezi. Mimi kwa kusema ukweli, kwa hayo waliohukumiwa milioni ngapi?
Milioni 15.
Milioni 15 ya kule, milioni 5 ya kutoboa kupitia uwanja VIP, mlango wa nyuma.
Ya kule, milioni 5, milioni Dodoma Jiji. Mlango wa nyuma, kuingia chumba cha waandishi milioni 5.
Mlango wa nyuma Milioni 5.
Ehe, na kupigana hawa milioni 5.
Na kupigana wazee Milioni 5.
Hawa walinzi hawa, bodyguard.
Bodyguard.
Bado kuna moja nimelisahau, lakini kuna mtu alikuwa anaoga uchi pale
Wao
hizi mbona watu
hao ni haki yao kupata adhabu kama hiyo. Haki yao, Haki yao.
Haki yao.
Wamezoea kila mwaka wao kutaka kufanya visa katika viwanja, hata waende ugenini.
Kwa hiyo nyinyi kwa Yanga vipi mambo hayo mnafanya?
Sisi kwa mwezi huu hatutafanya.
Ila kwa nyuma mnafanyaga.
Hata huko nyuma yenyewe.
Eh?
Hata huko nyuma kama atatuchokoza lazima ufungue nyuki.
Kwa hiyo mkichokoza na nyinyi Kwa hiyo mambo ya kuhisi upande mwingine mnatumia.
Tunafungua nyuki. Ya kuhisi tu Wewe upande mwingine.
Yaani mkaacha kujiamini kwenye pichi mule uwanjani kwa wachezaji wetu wako makini.
Ukiona kwamba hapa ukiona kwenye mlango huu kuna nyuki, au uangalie kwa samaki huku.
Upande mwingine. Bwana, mimi sina la ziada. Nilikuwa na mzee Khali katika tawi la Valentine hapa Mbagala Mchikichini. Anasema ukiona upande mwingine kumekuwa kugumu mlango kuingilika, basi lazima uende upande wa pili. Kwa hiyo mimi naweza sema ni jadi Yanga na Simba, haya mambo sio mageni kwa wenzetu. Kwa hiyo hata alichokifanya Simba, hata Yanga waga sometime hana kitenda au hana kifanya. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mimi sina la ziada. Nilikuwa na mzee wangu, nilikuwa najaribu kidogo kuhoji mawili matatu kuhusiana na yeye mchezo wa mpira anavyofuatilia, na Yanga amefuatilia kutoka muda mrefu, na yeye ni mkereketo wa tawi la Valentine, au ndio wanasema ni tawi mama hapa Mbagala rangi tatu. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ipo director Shizi. Mtuendelee kutufuatilia, kucomment, kushare na kulike. Pia tusubiri mchezo wa saa 1:15 Yanga Africa dhidi ya Polisi Tanzania. Sina la ziada. Bye bye.